Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Kwa mara nyingine tena, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki na kutoa msaada wa gari la kusafirisha mwili wa marehemu katika mazishi yaliyofanyika leo Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024 katika kitongoji cha Kijenge kilichopo kijiji cha Samaria, kata ya Maroroni, wilaya ya Meru. Akizungumza na baadhi ya waombolezaji mara baada ya kushiriki shughuli mbalimbali msibani hapo, Comrade Kennedy amewataka viongozi ndani ya CCM kuwa mstari wa mbele kushirikiana na wananchi ili kujenga mahusiano mazuri baina ya chama na jamii.
Kwanza kabisa poleni sana ndugu zangu. Mimi naitwa Kennedy Mpumilwa, katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru, maarufu kama Makonda mdogo wa wilaya hii. Kwa hiyo nimekuja kushiriki na nyinyi kwenye swala la msiba, kwa sababu maisha jamani ni mahusiano, si ndio jamani? Ukisikia msiba hauletwi kadi. Kwenye harusi na sherehe tunafanya nini? Toa kadi. Msiba unakugusa, unaenda mwenyewe. Lakini mimi napenda nikija kwenye msiba sitaki kukaa kama bosi, nataka nifanye kazi ili kuwafariji wale wafiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa, jana nilikuwa hii kata, nimekuja mara mbili. Jumatatu nilikuwa kwenye msiba pale wa CCM, Jumamosi nilikuwa kwa Bariki, na leo niko hapa Maroroni Samaria hapa Kijenge kwa ajili ya kushiriki na nyinyi. Lakini sisi tulitoa mchango wetu asubuhi, kama mliona ile gari ilikuja kubeba mwili, walipigia simu kuniomba mchango, nikasema hapana, nitawasaidia. Nikasaidia ile gari ya kubeba mwili. Wakasema tukuwekee mafuta, nikasema hapana, hiyo hela ya mafuta isaidie mambo mengine, lakini mimi najitoa kwa ajili ya nyinyi wananchi wangu, sababu naamini msiba hauna hodi, si ndio jamani? Msiba usije kwa nani? Kwa jirani. Ukipata utajua thamani ya msiba ni nini. Na maisha ni mahusiano bila kujali chama hiki ni chama gani, si ndio jamani? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja, lakini nimefurahi kumuona pia mwenyekiti wangu wa kitongoji anaendelea vizuri. Haya ndio maelekezo ya Mama Samia. Ningekuona ufanye kazi za wananchi hapa, kwa kweli hutapata kura. Si ndio jamani? Kiongozi anatakiwa mstari wa mbele.
Aidha, katibu wa siasa na uenezi kata ya Kikatiti Nurueli Mbise pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Kijenge Kanankira Sarakikia wamemshukuru katibu mwenezi wilaya ya Meru Comrade Kennedy kwa kutoa msaada huo wa gari la kusafirisha mwili wa marehemu pamoja na kushirikiana kwenye msiba huo.
Kwa jina naitwa Nuruel Julius Mbise, katibu wa siasa, itikadi na uenezi kata ya Kikatiti. Kipekee ninamshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Lakini pia ninamshukuru katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru, ndugu yetu na kakaangu Kennedy Mpumilwa, ambaye amekuwa mchango mkubwa katika wilaya yetu ya Meru, hususan kata yangu ya Kikatiti. Ninakumbuka mwezi ule wa 6 nilipata msiba wa kufiwa na mama mkwe. Nikampigia mwenezi wa wilaya simu Kennedy nikiomba mchango wake, na alinipa gari ya kwenda kuchukua mwili kule Kibong'oto na kuleta kwenye kata ya Kikatiti, lakini kijiji cha Mashoni. Lakini pia mwezi wa 7 tarehe 5 nilipata msiba wa dadangu. Pia nilimpigia simu, msiba ule ulikuwa kule kata ya Maji ya Chai, na aliweza kunisaidia gari ya kwenda kuchukua mwili Leganga na kuleta nyumbani kwa marehemu kule Maji ya Chai, kitongoji cha Kadrilea. Lakini pia mwezi wa 11 nilipata msiba wa babangu mzazi. Pia nilimshirikisha mwenezi wetu wa wilaya ndugu yangu Kennedy, na aliweza pia kunipa gari iliyoenda kuchukua mwili kule hospitali ya Leganga Usa River. Lakini haikutosha, leo jana nimempigia simu, amenipa tena gari, tumekuja kuchukua mwili wa bibi yetu ambaye ni mama yake na wifi yangu. Tumeuleta kata hii ya Maroroni, kijiji cha Samaria na kitongoji Kijenge. Ninamshukuru sana sana Kennedy, katibu wetu mwenezi wa wilaya ya Meru, Kwa mchango mkubwa katika wilaya, pia nimemwona kata mbalimbali. Hata jana ameweza pia kuleta mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji huku Samaria, kata ya Maroroni. Amekuwa akishiriki shughuli mbalimbali. Lakini pia tunaishukuru na serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imeweza kufanya michango mingi, maendeleo makubwa katika kata yangu ya Kikatiti. Imeweza kutujengea zahanati na mwenezi wetu wa wilaya amefika kwenye zahanati yetu, lakini pia imetujengea shule mpya ya Nasholi Primary School. Ni pamoja na kulima barabara, miundombinu, lakini pia na nguzo za umeme ambazo zimefika tangu tarehe 1 mwezi huu wa pili. Tumepata nguzo za kutosha katika kata yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye imekuwa kutoa michango mikubwa katika kata yangu ya Kikatiti na wilaya yetu ya Meru, lakini ufuatiliaji akiwa Kennedy ambaye amekuwa akifika kwa karibu sana kila tukio linapotufika, lakini pia kila tunapokuwa na shughuli za kimaendeleo.
Kwa majina naitwa Kanankira Kanaele Sarakikia, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kijenge, kijiji cha Samaria, kata ya Maroroni, tarafa ya Mbumbuni. Bana, hapa kama unavyoona huu umati wa watu hapa leo tulikuwa na msiba wa bibi yetu ambao msiba umetokea juzi, lakini kata yetu hii tulishapata msiba huu ni wa tatu. Juzi tumezika mama yetu kule chini. Juzi Jumamosi tukamzika kiongozi mwenzetu Elibariki ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Zaire. Leo hii mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Kijenge, leo niko kwangu hapa, ndio leo tumemzika huyo bibi. Hivyo vile vile tunashukuru pia kwa msaada wa katibu mwenezi wa wilaya. Tulijaribu kumtafutia hewani, tumemkuta hewani, tukampa msaada wa gari. Hivyo alitupa msaada wa gari, lile gari likamleta bibi mpaka hapa. Hivyo tunamshukuru pia kwa msaada wake. Vile vile Mama Samia kama rais wetu pia tunamshukuru kwa kazi zote alizofanya, kuanzia madarasa, zahanati. Tunamshukuru vile vile pia tutamuombea tena Mungu huko mbele iwe mambo sawa.
Kwa majina mimi naitwa Baraka na Nyaro. Hapa tuko kwa bibi, tumekuja kwa ajili ya kushirikiana kumlaza bibi yetu. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa msaada waliotupa kwa gari, kumtoa mochari, kumleta mpaka kumlaza katika nyumba yake ya milele. Kwa tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa jinsi walivyokuwa na sisi bega kwa bega kuanzia tulipowapa taarifa ya bibi yetu kuondoka, kweli hawajatuacha. Kwa tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru katibu mwenezi, amejitoa bega kwa bega, na sio msiba wa kwanza. Huu ni msiba wa pili. Wa kwanza kwa babu alikuwa na sisi bega kwa bega, ametusaidia kwa ushirikiano wake mzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunaendelea kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa jitihada zao binafsi na kuwa karibu na wananchi.
Katika kipindi cha hivi karibuni, katibu mwenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Mpumilwa ametoa misaada mbalimbali pamoja na kutoa gari la kusafirisha maiti katika misiba mitatu iliyotokea ndani ya kata ya Maroroni.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani,